Jambo jambo sana, jambo mnashinda hiyo mgrupe. Sisi tunashinda salama kufro. Kukaziba tungali salama, tatuwe na shida, tuko salama. Lakini leo kinaweza waambia soda benye yuko kule chini, benye yuko mai grupe EPSN na vingine bote vuma yote pamoja. Panahitajika huko yulu kufro. Adui leo alikuya, kulikuya gari 15 zinaingia hapa Kaziba, ingine 10 inaingia Ruhwija. Polisi zabo ni kuforce bafungule njia niko nayo hapa Namubula, mpaka bafungule hapa Mbwega Malindie mpaka bapite Mukono baingie Kageregere mpaka Minembwe. Bananda pia kama kesho wapite wala kesho yake batapita tu kunguvu na banakuyo kuwingi kuwingi kuwingi. Napasha kuambia wasuda wote huko kubarabara benye abana mfuro ya Kamanyola bapande hapo Mo Plateau, bapande Rurambo, tufunge hizi njia, manake adui anakuya kuwingi, anasema njia kule chini zinamshinda, mwapande milima yote, kila kilima apande ya adui. Na hivi niko kufuro, mimi nakwambia hivi tuko naonana banakuyo kuwingi. Napenda kuambia wazalendo wote wa ndugu yangu wazalendo wafanye nguvu, wapande kubilima, tukutanane Rurambo, bapande huku na Mubura, twende huku yulu, tufanye kazi huku Kaziba. Adui asipite kubilima. Adui akishapita naenda uyulu, manake atashuka za Buvira, hakuna mtu tena wa kuikala. Akifika Kageregere wanakutana na wenzao, tunakuwa na hatari. Na waita wa ndugu yangu, wasuda wangu wenye huko fasi zote, wenye huko mgrupe EPSN, kila grupu yote nahitaji. Napenda kuwaambia kabisa, naita Korodo ye mzee Miriam afanye basuda bapande banikute kufuroko. Kila kuku mzale mwenye anabakia iko kufuroko, kuanzia Sange kwa Kamama, kuanzia Buvira na baita wote kwa ye makaniki tunawaita kabisa, manake adui naye anakuja kwa wingi, na sisi tujipange hivi, anajipanga, sisi tujipange, tumupige tumrudishe nyuma. Mbo je, kwa maoni yangu ile ule ni komanda force jogo mwenye kufuro kukaziba. Ile ndio habari nishapata kumacho kumacho, tuko naonana. Magari ziongezeka leo mpaka leo usiku zinaweza zinakuya mpaka hapa mchana. O, ndio vile biko kukaziba kabisa. Ile ndio napasha kuambia ndugu yangu wazalendo wapande tufanye kazi, wapande tufanye kazi.
Habari za kweli za CNPSC. Nilipenda kujibia Ngoma Mzito kwa maneno yake na malengo gisa aliongea mwi groupe na mwenye alituma sauti yake hiyo voice yangu atume kule kwenye Ngoma Nzito, naye kwenye yake ilitoka. Kitu fulani napenda niambia bwana Ngoma Mzito, kuma plateau kule kuanzia Uvira ti na Fizi Banyarwanda biko na wewe hatuiona kazi unafanya pale, unasikia pale, sio wewe tu, kule kuko ba vijana mingi ya CNPSC biko pale, wa vijana mingi wa Babembe biko pale, sio wewe tu unafanya kazi ndio sisi tukusikie. Ku Plaine de la Ruzizi auko au plateau autoshe Banyarwanda biko Minembwe, biko Bibokoboko na mwingine mavilaji vilaji. Unapenda utuambie nini wewe? Wewe ndio unapiganaka depuis ulianza kupigana, usha batosha wapi? Au plateau hakuna tena Banyarwanda, ni ile plateau upigane wewe peke. Uko na maforsa ambao gishi sisi benye uko unapigana nabo kule. Kwa batu ya marehemu mtetezi, batu ya CNPSC biko pale na wewe. Utatuambia nini? Kitu mimi napenda kukuambia wewe Ngoma Nzito, ukome na jina ya kutumia. Ulipenda kumuua muo plateau. Unasikia? Na ile ni Mungu ndiye alinani vile. Je, tungichoma na Uvira ile aingi kuwaka. Tungeoneshana sasa force entre Wabembe na Wafulero. Lakini we juu jina yako haitoke nini munini ya kutumbi. Ya kutumbi kuvira pale. Wende pima sasa. Tukuone Ngoma Nzito kama uko nani. Wende mupima benye uko na waza. Kila kitu kusema sema apiganaka apiganaka apiganaka. Sasa Banyarwanda kama apiganaka ile nini ile ngome iko pale ku Plaine de la Ruzizi, Banyarwanda bashapita. Angi kuwa pale kama leo iko kama Kalemi na Malubumbashi. Wewe uko unapenda nini vraiment? Bana kuloga na nani? Wewe na zena sisi tunapata kuogopa weye. Monsieur, itakuwa un jour vita Babembe na Bafulero.
Ile politiki huko napenda kuingia mwayo ile. Tutapiganaka siku moja pale tuangaliane maforce. Na babembe benye yuko nyuma yako, un jour watakimbia au un jour watakuwa tu nyuma yetu. Sasa naoni inakuwa vita ya makabila. Wewe unapenda ulete vita makabila hapo ngoma nzito wewe. Kuna kitu garuta simama hapo. Pourquoi kusema sema vitu moya na malheureusement ausome huko hauna akili. Masomo yako kwa chini sana. Mwenzako asemaki anikala kimya. Pourquoi makanaki biko kimya? Ule kutumba ile kama ile makontrole kwa anasema yeye ndio anakuwa nayo, hivi yeye ndio anabifanya. Na kama anabifanya pourquoi wewe usifanye? Na kama ukifanya wewe kala kimya. Tuko Uvira. Fanya Uvira ndio unaona sema ni kweli tuko Uvira, Fabio unapenda kufanya. Unasikia? Ile ndio utaona chante makuni. Fizi itabakia Fizi. Huko unasema sema Mubembe atakuogopa wewe nani ngoma nzito ndio unaongea hivi. Huko unaongea vitu vya pumbafu sana. Au unaongea vitu vya kujenga. Na kama unapenda na tubomolani tutabomolana. Hii mimi nakuambia wazi. Siwezi kuficha tena. Sio tuko nyuma, hatuyashuka kule, tuko nyuma na tutashuka kule kutere tutashuka. Kuna kitu gani utafanya batu wewe? Kama biko na kudangana ba polisi kidogo kidogo utangamia. Ile kichwa yako tutaikata siku nyingine wewe. Kuna kitu gani wewe? Unafanya ushafanya nini Mkongo chetu kuitika? Tukuitika. Uende kusema na yeye alianza kupigana depuis kama nini akabiliwa apigana. Wewe ushapigana wapi? Wewe vita wapi ushapigana? Unasema ushaingia mu vita ya wapi? Wewe unadanganya bakongomani wewe. Ulipigana wapi ngoma nzito? Vita ya Uvira pale ndio ulipigana na ba Reni Tongo, ilikuwa wewe peke. Ulipigana vita wapi? Itombwe kuli na kushinda. Eh? Kama wewe hauko pale ndio unaona no kula kuna watu. Huko nani wewe kusema sema vitu vya ovyo ovyo kwenye koko kiongozi ya mtu wengine tribi kwanza mchafua wewe. Chafua ndugu yako Bafulero kama unaona vile. Acha kuchafuka tena kuchafula jina ya kutu mbingine si. Muwachi niambie ngoma nzito kubyenye iko nabyo. Sisi hatuwezi kuogopa mtu, na sisi hatuanze rébellion sie Babembe ni leo, tunaanza rébellion zamani sana. Ngoma mzito akukuwaka. Sasa sisi tuko tunafanya marébellion zetu, na sisi hatutatoka Uvira, tuko pale na Fizi tuko pale. Yeye sasa anajiona mtoto wa Uvira juu ya kuanza kutusi ya kutumba, unatusi ya kutumba, utusi ya kutumba huko unatusi sie Babembe, na ndio maana tuko tunakujibia, unasikia? Na kama utatoka mu plateau utoke, tuko na Banyindu biko pale, Babembe biko pale, Barega biko pale. Ce n'est pas toi. Unapenda batu bakusemee combien de fois? Kama utaingia mulengo wa Banyarwanda uingie, lakini hamutafika pale kwenye sisi tuko, hamutafika. Eh? Ile ni nguvu yetu sisi, hatukupewa na mtu, tulipewa na Mungu. Tutakuogopa juu ya nini wewe? Eh? Mtu uko na niveau moya chini, lakini kusema sema mabitu moya benye mtu hawezi kusema. Njoo batu biko batakuogopa kwa nini? Uko nani wewe? Njoo bakuogope. Uko natafuta batu bauane matribi ba iuane, njoo wewe, njoo furaha yako. Eh? Ulitafuta vile vitu depuis zamani, lakini paka hivi wewe haujicontrôler masemo yako. Hii voice yangu mtumie ule bwana kule, kama ni mgroupe ya baba Fulero yenye ilitoka iende mule, tutachungana si na nyie. Uvira tutafunga na Fizi tutafunga. Tuangalie sasa iwewe kenye uko unajipiga kukifua. Saba litaka batu pale bashefu ya bazalendo bali kuita wewe nani ngoma nzito shurukwaka pale na ndugu yako Bitakwira, honorable Bitakwira alikuwaka pale, pourquoi kupasha kile nafasi na kuko nini pale Uvira? Babembe bana banikala pale, iko territoire ya Babembe, si iko yenu ya Uvira, lakini tunaenda juu ni Kongo, bandugu yetu basitesu basiuao, unaanza leta madivision ya nini?
Babembe basha tukana Bafuliru ngapo pale, iwewe basha kutukana ube ba bengine ba généraux biko pale, lakini njo nyie njo mko munaanza, eh? Njo munaona shi tubaogopa, tutakuogopa kwa nini weye? Na kuambia leo fanye kenye unapenda kufanya na utaona kenye kitafika. Ile jina yako ya ngoma nzito ile ngoma yako tutaitoboa, utaonekana wa bure wewe maisha yako. Uko unaongea na watu wenye ujue. Uko jeshi ya wapi wewe? Sisi tuko na base kule Fizi, tuko Uvira na tuko na base ya Kabambi iko pale Fizi, na ingine iko inakuya, na zingine mabazi zetu ziko Kalemie. Kama ujue nikwambie, kuna sema sema vitu ovyo ovyo wewe, sio mjinga wewe. Kama unakula pesa Banyarwanda, si useme wazi na utafanya kitu. Dawa yako haitafanya kitu, hata kuna dawa, tuko na dawa moja haitafanya kitu, tutakuumiza tu. Hii mimi nakwambia ujue utie mafikiri yako. Unajua yake sio mbembe ndio atakuogopa juu unasema vile. Si kwa saa. Huku nani wewe maisha ya kutumba kusema sema jina tu ya mwenzako wa mwenzako. Yuko mwenzako ule. Eh? Asha kutukana. Asha tukana Bafulere pale wewe. Sasa ile shuko unatukana si Babembe. Au tukana kutumba unatukana si Babembe. Ikuwe mara ya kwanza mimi nakwambia hivi. Quel désordre unapenda kuleta mubatu wewe? Désordre gani unapenda kuleta musisi wa population ya Sud Kivu? Kuna sema sema vita vita vita, ushapigana vita wewe. Si benzako biko kule nde pigana vita. Eh? Wende pigana kule kwa benzako biko napigana kule. Benye bapigani sangikuwa kule angikuwa Kalemie. Mtu mwenye iko kufruko naongea iko naonana na adui hivi nasikia unasema ule mtu apigana. Wewe yako ushapigana wapi? Ikuwe mara ya kwanza mara ya mwisho wewe. Niko nakwambia hii voice yangu mupashi ule ngoma nzito ule. Mimi siwezi itika gisi mnasema vile nisikatale kumwambia. Na kama unapenda tupimane maforce, tutaharibisha bitu. Mimi nakwambia tutapigana hadi mwisho. Mubembe agopaki mtu. Hatutaogopa mtu. Hata unajichunga na Banyarwanda na mutavunja ile ngoma. Na hapo plateau mutavunja. Ile hapo plateau iko sema wewe njoo kama Mfulero njoo uko pale unafunga wewe. Na Bafulero kwanza biko mule caractère yako uko nayo. Si ba makanaki biko pale. Pourquoi baseme ibi bitu ya vile? Pourquoi wewe tu ndio unasemaka? Même hata ba makanaki uko na basarau. Eh? Utamuzarau kwa nini? Batu unawapashia maheshima lakini haupende kujiheshimia. Na mwenye atakuua iko ule kutumba. Soda wa chini ndio atakuua wewe. Mimi nakwambia hii leo usikii. Ile continue ile macaractère yako gisi uko nafanya.